Kingine kabla sijaendelea kuomba, nimesahau watu wa maneno. Naomba upokee kwa kelele kubwa, kwa sauti kubwa. Nataka nikutamkie ya kwamba ni kipindi chako cha bajeti. Kwa kuwa pazia la hekalu limepasuka, maana yake Roho Mtakatifu ataleta mambo ya faida juu ya maisha yako. Ataleta elimu nzuri juu ya maisha ya watoto wako. Bwana ataenda kukukuza mara saba jina lako. Jina lako linaenda kupata kibali popote utakapokanyaga. Utaishiwa ada ya watoto. Utaishiwa chakula kwa ajili ya maisha yako. Watoto wako watakuwa vichwa tu. Pesa hautaikimbiza bali itakukimbilia wewe. Magonjwa yatapita mbali. Maana pazia la hekalu limepasuka. Tafsiri yake ni kwamba kitabu cha magonjwa kimefungwa. Kitabu cha umaskini kimefungwa. Kitabu cha kudharauliwa kimefungwa. Kitabu cha kukamata nyota yako kimefungwa. Maana nyota yako imekuja sasa. Nyota yako inaonekana sasa. Waliokamatia nyota yako imeachiliwa. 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 Nyota yako imekuja. Nyota ya biashara. Wateja watakuwa wengi. Utafanya kazi mpaka utafurahi. Maana wateja wameachiliwa. Wateja wameachiliwa. Kazi ya mikono yako imepata tija. Hawatakukamata tena. Kwa kuwa Bwana ameliachilia jambo hilo. Unafanikiwa kila uingiapo. Bajeti yako inafanikiwa. Bajeti yako inasoma mbele yako. Sadaka inaenda kukutetea. Madhabahu inaenda kukutetea. Yesu Kristo anakutetea. Malaika anakutetea. Mungu Muumba anakutetea. Mambo mapya yanaumbika kwako. Bwana amebadilisha historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako inabadilika. Historia ya maisha yako inakuja upya. Nyanyua mikono juu, omba sasa. Ndio umepewa nafasi ya kuomba. Omba. Omba kwa ajili ya bajeti yako. Ipandishe msalabani. Hebu omba. Omba, omba, acha kuminya mdomo, omba. Omba, usipoomba huwezi kufanikiwa. Ndio maana pazia la hekalu limepasuka ili wewe upeleke maombi yako moja kwa moja mbinguni. Peleka maombi yako kwenye ulimwengu wa roho. Yesu Kristo anaenda kujibu mambo makubwa. Ulihitaji kujenga, lazima ukajenge. Ulihitaji mtaji, lazima ukapate mtaji wako. Ulihitaji kusonga mbele kielimu kwa ajili ya watoto, lazima usonge mbele. Roho ya chuma ulete haitakuwepo tena, maana Mungu anasikia kilio chako, maana Mungu anasikia kilio cha maombi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, omba mpaka kule nyuma, omba, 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 omba tu, omba tu, omba tu, endelea kuomba, endelea kuomba. Vitu vinajibiwa, vitu vinajibiwa, vitu vinajibiwa. Angalia, kuna kitu kinazuiliwa hapa hapa, naona, angalia, naona. Nasema kwa nini unazuia? Nyanyua, nyanyua. Endelea kuomba, nyanyua mikono yako juu. Endelea kuomba, ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ndio, endelea kuomba. Angalia biashara yako, angalia biashara. Inafunguka. Inafunguka. Endelea kuomba tu, unafunguliwa. Angalia. Unafunguliwa. Ndio mama, unafunguliwa. Unafunguliwa. Nguvu iliyokuwa imepungua sasa imerudi, angalia. Naona. Ndio. Watu wengi wanajibiwa sasa, angalia. Unaona mama, wanajibiwa vitu vingi. Unaona? Vitu vingi wanajibiwa. Sasa ndio, vitu vingi vinajibiwa. Vitu vingi dada vinajibiwa. Ndio, angalia. Vitu vingi vinajibiwa. Ona, unaona? Angalia. Anamsaidia huyo.
Ndio, vitu vingi vinajibiwa, vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi vinajibiwa, ndio. Ndio, vitu vingi vinajibiwa. Vingi, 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 vingi vinajibiwa. Msaidie, msaidie, ndio. Unachelewa kumshika ndio maana. Vitu vingi vinajibiwa, vitu vingi vinajibiwa. Angalia dada, unajibiwa mambo yako matatu. Ndio, vingi, vingi kabisa, vingi. Vingi. Ndio, vingi vinajibiwa.
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
Vingi, vingi kabisa. Piga chini, chini. Ndio. Kuanzia sasa hakuna kizuizi kinachozuia kutokujibiwa mimi kwa jina la Yesu. Hebu mpeleke mtoto wako msalabani, peleke mtoto wako. Omba kwa ajili ya watoto wa shule, omba kwa ajili ya watoto wa shule. Omba tu. Omba tu. Omba tu. Omba tu, omba tu. Omba tu, omba. Omba tu. Ndio. Okay. Saidia mama. Ndio, endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, adui anayepingana na elimu yake Mungu kapeperushie mbali. Adui anayepingana na elimu yake Mungu kapeperushie mbali. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili zako Mungu wa Israeli. Asante Mtakatifu mwema Yesu. Asante Jehova Mispa.
Narudisha nyota yako. Nyota nairudisha. Nyota nairudisha. Nyota yako nairudisha. Nyota yako. Nyota yako nairudisha. Nyota yako waliokuwa wameikamatia. Omba, omba, omba. Nyanyua mikono, endelea kuomba tu. Hakuna nyuma, nyanyua mikono yako. Endelea kuomba tu. Omba tu. Omba tu. Omba tu. Omba tu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Amen, amen, amen. Hebu rudi kwenye kiti, asante. Dada njoo. Njoo na gusa madhabahu kwa miguu yako. Kwa miguu tu, sio mikono. Sio mikono. Hivyo hivyo, hata kama umevaa viatu. Sio juu. Vidole vyako viguse huko. Jinsi ulivyoweka miguu yako hivyo hivyo. Ndio. Jinsi umeweka hivyo hivyo. Nyanyua mikono yako juu. Ndio. Gusa, tunaomba wahudumu waongezeke tafadhali. Tafadhali. Ndio. Nyie sasa niangalieni mimi. Fungua macho yako, unaniangalia. Fungua macho yako. Unaniangalia tu, niangalie tu. Fungua macho. Ndio. Baba, katika jina la Yesu, natamka kuanzia sasa roho ambazo zinapingana na maisha yenu, hizo roho naziua kuanzia dakika hii. Kila roho, kila roho, ngua, ngua hiyo roho inayopingana na maisha, inayopingana na ujumbe wa Mungu, navunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka! Fungeni macho. Ng'oka, ungua, free. Namwangusha na yule mama. Free, free.
Shwari kuu. Haya, simamisheni. Ruhusu hii nguvu ipite ndani yako. Mama Fasta, usiangalie vile atakuja kugonga huyo chini. Ruhusu hii nguvu ipite ndani yako iweze kukusaidia. Itakusaidia mambo mengi.